Okay, muda wa kupeana update mtu wangu, kama hujasubscribe channel hii mzee, utakuwa unapitwa na taarifa nyingi sana. Cha kufanya gusa tu neno subscribe, ukisha subscribe channel hii, kila taarifa ambayo sisi tunadondosha humu ndani, basi wewe utakuwa wa kwanza kuipata taarifa hiyo, kwa sababu tu utakuwa umeshagusa neno subscribe. Ukisha subscribe channel hii, ukiwasha tu data, basi notification ya channel yako hii kuhusu taarifa mpya kuhusu masuala ya usajili wa dirisha dogo la usajili na taarifa nyingine nyingi utakuwa wa kwanza kuzipata katika simu yako ya mkononi. Simba wameshaanza kushusha vitu na upande wa Yanga pia tayari wameshaanza kutambulisha wachezaji wao wapya wa dirisha dogo la usajili. Sisi kwa sasa tunadili na zile taarifa zote za usajili, tetesi zote za usajili upande wa Simba na upande wa Yanga, maana ndizo taarifa ambazo zimechukua nafasi kubwa katika masuala ya kimichezo. Basi hapa ndipo mahala pake. Subscribe kwa sasa ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu zote. E bana, kuna taarifa nyeti kutoka ndani ya klabu ya Simba zinasema kwamba James Akaminko yu njiani kujiunga na klabu ya Simba. Taarifa zinasema kutokana na kukosa namba ya kudumu ndani ya kikosi cha Azam FC kikiongozwa na kocha Florent Ibenge. Taarifa hii ni ya uzito na inaipa nafasi kubwa sana Simba kumpata James Akaminko ambaye yeye alikuwa na window na Yanga pia, lakini taarifa zinasema kwamba ameichagua Simba na huenda tukamwona akivaa uzi wa Simba katika dirisha dogo la usajili. Lakini taarifa nyingine bana, yes, sambamba na hayo, kumbuka Simba pia kuna mhitaji James Akaminko toka misimu miwili iliyopita, lakini kutokana na mkataba wake kuwa mrefu na Azam kuendelea kumhitaji, basi dili hilo likashindikana. Huenda msimu huu katika dirisha dogo la Januari hili 2026 huenda mambo yakawa marahisi kutokana na James Akaminko kutumika kama kuni ya akiba, hapati ile nafasi ya moja kwa moja ndani ya kikosi cha Florent Ibenge, na ndo maana Simba wameona hii ndo fursa ya kumpata James Akaminko kutoka ndani ya klabu ya Azam FC, moja kati ya hold midfielder box to box ndani ya klabu ya Azam FC ambao wanakuja kuchukua nafasi ndani ya klabu ya Simba. Simba wameonekana kutokuwa na namba 6 piwa baada ya Fabrice Ngoma kuondoka, akaja Yusuf Kagoma yuko pale, lakini bado naye ameshindwa kuleta yale matunda makubwa pamoja na kupambana, lakini bado Simba wanahitaji namba 6 mwingine committed ambaye atakuja kuongeza ladha katika eneo la ushambulia ya kiungo mkabaji na kiungo mshambuliaji. James Akaminko anacheza namba 6 na namba 8, hivyo hivyo atampa option mbili kocha wa Simba, namzungumzia Steven Barker na benchi lake la ufundi, namna gani ya kumtumia James Akaminko ambaye ananukia ndani ya klabu ya Simba kutokana na kutopata nafasi katika kikosi cha kwanza cha Azam FC chini ya kocha Florent Ibenge. Hivyo Akaminko huenda akatimkia ndani ya klabu ya Simba, na Simba kwa sasa wapo katika kukamilisha masuala mbalimbali ya saini kuhusu James Akaminko. Moja kati ya stori ambayo nimeona nikudondoshee, usikae, nikudondoshee katika channel yako hii ya habari za michezo na burudani. Tetesi zote za usajili ama masuala yote ya usajili unayapata hapa katika channel yako hii ya habari za michezo na burudani. Leo tukudondosha taarifa hii hapa, James Akaminko bana, huenda katua ndani ya klabu ya Simba kutokana na kukosa namba kudumu ndani ya klabu ya Azam FC chini ya Florent Ibenge. Ni miongoni mwa taarifa kubwa ambayo nimeona nikufahamishe wewe mtazamaji na mfuatiliaji wa michezo ndani ama wewe mfuatiliaji wa chaneli yako hii ya habari za michezo na burudani, japo na kukuhabarisha tu, basi usisahau pia kusubscribe chaneli hii ili usipitwe na taarifa zetu zote, hususan masuala ya usajili wa dirisha dogo la usajili ambayo yanaendelea hivi sasa. Hivyo kaa mkao wa kula kila taarifa ambayo sisi tutadondosha humu ndani, basi wewe utakuwa wa kwanza kuipata taarifa hiyo. Cha kufanya gusa tu neno subscribe, alafu kaa mkao wa kula kila taarifa ambayo sisi tutadondosha humu ndani itakufikia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi. Ukiwasha tu notification, basi notification ya channel yako hii inakujia moja kwa moja.
Katika simu yako ya mkononi. Bana, kumbuka Simba wanakwenda kusajili wachezaji zaidi ya watatu, golikipa, beki wa kati pamoja na mshambuliaji wa kati. Hivyo moja kati ya nyota ambao wanapigiwa upatu ni James Akaminko kutoka Azam FC baada ya kukosa namba ya kudumu ndani ya kikosi cha Azam FC, na Simba wakaona bana, hii ndio fursa ya kumpata James Akaminko baada ya kumkosa misimu kadhaa iliyopita, lakini msimu huu Simba wanaonekana wana nafasi kubwa ya kuinasa saini ya mwanandinga huyo James Akaminko kutokana na kutopata nafasi ya kudumu ndani ya kikosi cha Azam FC. Hii ndio taarifa ambayo nimeona ni kumegee wewe mtazamaji na mfuatiliaji wa channel yako hii ya habari za michezo na burudani kwamba James Akaminko ananukia ndani ya klabu ya Simba katika dirisha dogo la usajili kutokana na kukosa namba ndani ya klabu ya Azam FC, na Simba wameona ndio fursa ya kumpata James Akaminko, na mambo yanavyozidi kwenda huenda tukamwona akijiunga na klabu ya Simba katika dirisha dogo la usajili, kwa sababu Simba wanahitaji mkubwa wa mtu kama James Akaminko katika eneo la holding midfielder. Hivyo James Akaminko ni mtu muhimu ndani ya klabu ya Simba endapo atasajiliwa. Ni hao tu mtu wangu, usisahau kusubscribe ili usipitwe na taarifa zote, hususan masuala ya usajili ambayo yanaendelea hivi sasa. Sisi kwa sasa tunadili na masuala ya usajili tu, usajili wa dirisha dogo, wa usajili wa Simba, usajili wa Yanga. Hapa ndipo mahala pake. Taarifa zote, tetesi zote za usajili na mambo mengine ya kimichezo unapata hapa. Cha kufanya, gusa tu neno subscribe, alafu kaa mkao wa kula, utapata taarifa zote za usajili hapa hapa.